Tu kinywa chako ukaweze kumwabudu Bwana. Una sababu ya kumwabudu, una sababu ya kumwinua, una sababu ya kuambia moyo wako yakaweze kumpatia Mungu sifa. Una sababu ya kumwambia tu kinywa cha moyo wako ikaweze kumpatia Mungu sifa. Ukiwa mzima usiku ya leo, ukiwa na uzima usiku ya leo, una sababu ya kumshukuru Bwana, una sababu ya kumwabudu Bwana, una sababu ya kumtukuza Mungu, una sababu ya kumwinua, una sababu ya kumwinua. Just worship the Lord. Just worship the Lord. Just worship the Lord. Father, you are worthy to be praised. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We give you all the honor. We worship you, our Master. There's none like you. You are the great one. Thank you, Holy Spirit of the living God. We need you, Lord. We need you, Holy Spirit. We need your Master and our God. Lebabo Shagala. If you're in the house, if you can speak in tongues, just speak in tongues. Just speak in tongues. Just speak in tongues. Lababo Shegere. Leba Zegere. Laba Zegere. Laba Zagada. Leba Zegere Gere Gere. Laba Zegere. Leba Zegere. Laba Zegere. Liba Zigada. Laba Zogoro. Bungoma. Leba Zegere. Laba Zogoro. Tangazia malango ya Bungoma ya kwamba Bungoma unapokea amani ya Bwana, unapokea ushindi wa Bwana. Tangazia Kenya, maana maandiko nasema in the book of Psalms ya kwamba niombe taifa na nitakupa kuwa milki yako. Tangazia Kenya ya kwamba Kenya you are safe. Kenya you are safe. Kenya you are safe. Kenya, Kenya, Kenya. You are the one of God. Libazegede, Labazagada, wanakitabiria to Kenya. Lebazagada, Lebazegede, Gede, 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 Libazigada, Labazogada, Labazegede, Lebazegede, Labazagada, Lebegede, Gede, Gede, Gede. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Amen.
Kwa dakika chache naomba tuchukue nafasi huu tukaweze kuombea nchi yetu ya Kenya,
We want to take this opportunity to pray for our country Kenya.
because the Bible said in the book of Psalm chapter 2
Maana Biblia inasema kitabu ya Zaburi 2
ya kwamba niombe taifa
that pray country
naye nitakupa kuwa miliki yako, nitakupa nchi kuwa miliki yako,
and I will give you to be your own.
because this nation tunaelekea katika uchaguzi
Maana hii nchi, we are heading to election
na Mungu ndio kila kitu.
and God is everything.
We need for a peaceful election.
Tunataka uchaguzi ulio na amani.
Mungu akaunganishe viongozi wetu,
That may God bring together all our leaders.
kusipatikana hata mtu mmoja
That may not be found even one person
ambayo damu yake itamwagika.
that will shed blood.
Raise up your hand if you value this nation of Kenya.
Inua mikono yako kama unapenda nchi.
Ni taifa ambalo limebarikiwa na Mungu.
It is the country is blessed by God.
Remember, manabii imetolewa
Kumbuka the prophecy has been given
ya kwamba revival ambayo itakuja kubadilisha ulimwengu mzima
kwamba uvuvio that will come to change the whole world.
inakuja kutoka Kenya, na ndiposa adui inawinda Kenya sana,
It will come from Kenya. And that's why the enemy is after Kenya.
maanake destiny ya Kenya ni kubwa.
Because the hatima ya Kenya is big.
Ukiona adui anapiga mahali,
If you see the enemies fighting somewhere, it means your destiny is kubwa.
inaonyesha kwamba destiny yako ni kubwa. Let us pray for destiny of our nation of Kenya.
Kwamba let us pray for our country Kenya.
Let us pray for this nation.
Tuombee hii nchi.
Father, we love you. We give you honor, we give you adoration.
Gadaza.
We give you honor, our Father.
Lepokoto lepakatala.
We thank you for our nation of Kenya.
Lepakatolobosetekela.
We love you for our nation of Kenya. We honor you for this beautiful
Lepakatalabase.
My God, my Father, as a prophet, King of glory, I pray for this nation.
Naombea nchi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Let us celebrate for great victory in the name of Jesus. You know,
Unajua
destiny of nation is the shoulder of a prophet.
hatima ya nchi iko katika mabega ya mnabii.
So when a prophet akijielewa,
Kwa hivyo
nabii akijielewa,
when the prophet understands himself,
atajua kwamba destiny ya taifa
he will know that the hatima ya nchi
iko katika begani mwake.
it is upon his shoulders.
That's why hatutacheza na destiny ya taifa la Kenya.
Hiyo ndio sababu we not play around the destiny of the country of Kenya.
Nahitaji Mungu wa majeshi akashughulikie taifa hili.
We need the God of war to deal with this country.
Mungu akatuinulie viongozi ambao watamwabudu katika roho na kweli.
That God may lift a leader who will worship in his truth and spirit.
It's so painful wakati watoto wanakufa kwa sababu ya election.
Ni uchungu when people die because of election.
Ni uchungu wakati wajane wanapatikana because mabwana zao wamekuwa kwa election.
It is painful when widows are found road dead because of election.
I know vita ni nini.
Najua what is war.
One day nilitembea katika boma ya one of my son.
Siku moja I visited the home of one of kijana wangu.
Nikapata mzee kabisa amezeeka.
And I found an old man.
Anafanya kazi kwa boma yake.
He's working in his home.
Sasa nilipokaa naongea na mzee kidogo,
When I talked to Mzee a bit,
akaniambia kwamba yeye alikuwa anaishi Naivasha
he told me I was staying in Naivasha.
2007.
2007,
Alikuwa na watoto amesomesha.
he had children that he had taken to school.
Mmoja wake alikuwa daktari
One of them was a doctor
ambaye alikuwa amepata kazi tayari, alikuwa anafanya kazi.
that had been just employed and he was working.
But vita ya 2007
But because of the war of 2007,
iliua familia wake wote, akabaki peke yake.
it killed all his family and he remained alone.
Sasa mzee amezeeka, ndio ameoa tena, ameanza kuzaa.
Because Mzee is old, he has married again and started giving birth.
It pained me a lot.
Iliniuma sana.
Nikasema, God of heaven, help me as a prophet.
And I said, Mungu wa mbingu, nisaidie kama nabii.
Nitasimama kwa ofisi ya unabii.
Kwamba I stand in the office of prophet.
I pray for nation of this nation.
Ninaombea katika hatima ya nchi.
Praise the living God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndiposa every man of God lazima atoke katika siasa, akae katika magoti yake, aombe taifa la Kenya.
And that's why kila mtumishi wa Mungu, he must atoke in the politics. He may sit on his shoulder that he may pray for this nation.
Wajane wengi wako leo, mayatima wengi wako kwa sababu ya election.
That the widows are many today. Orphans are many because of uchaguzi.
May God have mercy upon this nation.
Mungu atuonee huruma katika hii nchi, katika hii uchaguzi unaokuja.
This forthcoming election, I pray as a man of God.
Kwamba naomba kama mtumishi wa Mungu, naomba kama mwana amependwa, kwa sababu huruma yake,
I pray as a beloved one. Because of his mercy, for the sake of the grace that he has given to me, may God show us mercy.
kwa sababu ya neema ambayo amenipea, kwamba Mungu atuonyeshe huruma, Mungu atupee amani, Mungu apee nchi amani, Mungu apee nchi amani.
May God give us peace. May God give this nation peace. May God give this nation peace. Praise the living God.
Amen.
Wakati mwingine uchungu kama jirani yako ambao ulikuwa mnaombeana chumvi ama sukari, because of election mnauana nyinyi kwa wenyewe.
That is painful when your neighbor that you are talking every day salt and sugar, kwa sababu ya uchaguzi, you kill each other.
May God have mercy on us.
Mungu akuwe na huruma kwetu sisi.
May God give us peace.
Mungu atupatie amani.
Wacha Bwana ya mbinguni isimame juu ya Mount Kenya.
That let us know in heaven that may be on the Mount Kenya, katika mlima wa Kenya, mlima wa Mungu.
In the Mount Kenya, the mountain of the Lord. Praise the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
2007, maybe we test it. 2000,
2007, pengine ukuona hiyo kitu.
I went to pray and fasting.
Nilienda kuomba na kufunga.
Wakati niliporudi baada, sikujua uchaguzi imefanyika na vita imeinuka.
I never knew the election has been done and war has started.
So usiku ambao nilikuwa natoka nikitoka mlimani,
The day I was coming from the mountain,
nilikuwa natoka saa 9 usiku.
I was coming from the mountain at around 3 a.m.
Nikitoka Ruaraka nipate niingie Kariadudu, niingie Kobongo,
I was coming from Ruaraka heading to Ngomongo.
nikapata watu ni Mungu ndiye alisaidia.
It's God who helped me.
Because I'm the man I always pray for destiny of nation.
Mimi ni mtu ambaye naombea hatima ya nchi.
You will never find me in politics.
Hautawahi nipata kwa siasa.
Praise the living God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napata watu na panga na rungu.
I found people with panga and rungus.
When I cross Kariadudu
Nilipo cross Kariadudu,
kuingia sasa, nataka niingie Baba Dogo nisiteremke.
I'm heading to Babandong so I may go down.
Nilipata mwili ya watu imepangwa laini kama gunia makaa.
I found dead people aligned, the bodies of dead people aligned.
Watu ambao tulikuwa tumejuana nao walikuwa majirani, kwa sababu ya vita ya ukabila.
People that I had known, they were my neighbors. And because of politics,
That's why nimechukia ukabila.
hiyo ndio sababu I hate tribalism.
Praise the living God.
Amen.
Jirani yako mlikuwa mnasaidiana na yeye,
Your neighbor that you are helping each other,
kwa sababu kabila yako haijafanikiwa, sasa unamuua.
because your tribe has not made it, you kill him.
May God have mercy on this nation.
Mungu akuwe na huruma katika hii nchi.
May God have mercy on this nation.
Mungu akuwe na huruma katika nchi.
May God have mercy on this nation.
Mungu aonee huruma hii nchi.
Tarehe 9 Bwana aonekane in the name of Jesus.
Tarehe 9, may God be seen katika jina la Yesu.
Kama tumekubaliana, sema amen.
If you agree, say amen.
Hiyo tarehe toka, enda piga kura. Kura ni siri yako, rudi kwa nyumba yako.
Go and vote. Your voting is your secret. Go back to your house.
Kura ni siri yako, kupiga mwenye umechagua ni siri yako.
Voting is your secret. Whoever you have elected is your secret.
Apite asipite, kesho maisha itaendelea.
Either he wins or not wins, tomorrow life will continue.
And can I shock you?
Nikushangaze.
Hata mwenye umepigia kura akipita,
Even if the one you have voted for, if he wins, you will still deal with your life.
utashughulika tena maisha yako bado. Amen. I'm telling you.
Nakwambia,
Hata mwenye umepigia kura huyu apite,
even if the one you have voted for, it happens to win,
you will still struggle for your own destiny.
utaendelea kung'ang'ana na maisha yako.
Yes. Pray the living God.
Amen.
May God bless you.
Mungu awabariki.
Pray the living God.
Amen.
Have just in the name of Jesus.
Kaa katika jina la Yesu.
Let us celebrate for our praise and worship team.
That was school praise and worship team.
Wapige makofi mzuri kwa vizuri ambao wamefanya.
Appreciate them well because of the good work they have done.
Nimeona nataka niamshe kesha tena. Nimesikia nataka niamshe kesha tena.
I feel like I want us to begin Keshas again.
Maana watu wamekaa kwa duvet sana.
Because I've seen people have said duvet for so long.
Pray the living God.
Amen.
I want to talk about the power of God.
Nataka niongee kuhusu nguvu ya Mungu.
Jinsi Mungu anaokoa, the hand of prophets, jinsi Mungu huokoa watu kupitia kwa mkono ya nabii.
The way God saves people through the hand of a prophet.
Pray the living God.
Amen.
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 Salimia, mwambie karibu katika jina la Yesu.
Greet your neighbor, tell him, welcome in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Technician uko karibu kidogo, uko karibu kidogo. Uko karibu. Let us celebrate for technician.
So to appreciate technicians.
Kama kuna kitu ambacho inaweza mhubiri mapema ni vyombo.
If there is something that can kill a pastor, early is the instruments.
When it says, because hey, kuhubiri, do you know when theologians walituambia kwa shule ya kwamba ukihubiri 45 minutes umelinganisha na mtu ambaye amelima shamba ya eka 2.
When you preach for 45 minutes, this is from the theology, you are like to somebody who has plowed 2 acres of land.
So vile mimi nahubiri 2 hours.
The way I preach for 2 hours,
How many acres?
ni ekari ngapi?
Sasa vyombo ikiwa mbaya, ongeza na kuhubiri.
So when the instruments are bad, add preaching.
Kama ifani kufe na miaka 50, nitakupa na 45.
If I was supposed to die at 50, I will die at 45.
Kama ilikuwa 70, maana mwaka zaanza kureduce.
If it was I die at 70, the years will start reducing.
Unajua kuna watu wakisikia kifo wanaanza kutetemeka.
There are people when they hear about death, they start trembling.
Salimia jirani, mwambie karibu katika jina la Yesu.
Tell your neighbor, welcome the name of Jesus.
Joshua, you are welcome.
Joshua umekaribishwa.
Asante. He is the son of our father Bishop Kabuva.
Ni kijana wa Bishop Kavuva.
Bwana asifiwe.
Amen.
You know, if you are a man of God na unaona mtoto wako pia kwa nyuma yako, una furaha.
Kama wewe ni mtumishi wa Mungu and you see your sons behind you, you become happy.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utakuwa na nguvu.
You'll have strength.
So celebrate for our brother Joshua.
To appreciate our brother Joshua.
Amen.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Kenye Mungu aliniambia kwamba lazima nijue kuona fathers.
What God told me is that I should know how kuheshimu baba.
That's why you will never find me fighting any man of God on this altar.
Hiyo ndio sababu hutawahi niona nikipiga vita mtumishi yote wa Mungu katika hii madhabahu.
That's why mwaka ingine hapo nyuma nilisimama na mtumishi wa Mungu mmoja ambaye amefanya scandal. Na watu wakasema kwamba huenda kwa pia mimi nilikuwa kwa tabia yake.
I stood with a servant of God who had found himself in a scandal, na watu wakasema I might be part of what this man had done.
Na watu waliofanya mkutano.
Those who were in that meeting.
I did that because I honor God.
Nilifanya hivyo kwa sababu naheshimu Mungu.
Do you know wakati umetembelea mtu wakati wa katika hali fulani?
Now when you visit someone when he is in a certain situation,
Yesu anasema kwamba nilikuwa mgonjwa ulitembelea.
Jesus said, I was sick and you visited me.
Nilikuwa njaa ukaniletea chakula.
I was hungry and you fed me.
I was alone, ulitembelea.
Nilikuwa peke yangu. You visited me.
Waliosema kwamba nilikuwa mmoja wao walikuja kuniambia kwamba Pastor Chris, tuliona kwamba we saw maturity in you.
Those who said that I was part and parcel of what happened, they came later on and said, tuliona ukomavu ndani mwako.
Tell your neighbor honor.
Ambia jirani heshima.
Honor.
Heshima.
What has killed many Africa
Kile ambacho kimeua Waafrika wengi ni kutoheshimu
is dishonor. How they are treating men of God.
jinsi wanavyofanyia watumishi wa Mungu kazi.
Praise the living God.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Taifa iko kwa mikono ya nabii.
A nation is in the hearts of a prophet.
Ndio kinataka niongelee leo.
And that's what I'm going to talk about today.
Maisha yako ili ukombolewe katika mikono ya nabii.
Your life is in the hands of a prophet.
So it will determine the way you handle a prophet.
So italingana jinsi unavyofanya kazi na mtu na nabii.
God is a supreme father.
Mungu ni Mungu wa kila mtu.
A supreme father.
Baba wa kila mtu.
Na akona uwezo ya kufanya jambo lolote kwa maisha yako.
And he has the ability to do anything in your life.
Can I shock you?
Naweza kushangaza.
There are things you are praying.
Kuna vitu ambazo unaombea.
Ukimwambia Mungu akupatie,
You are telling God to give you.
na iko na watumishi wa Mungu.
But it is with the servants of God.
Kuna vitu unazunguka mlimani ukitafuta,
There are things you are going round the mountain looking for.
but iko na mitume.
But it is in the hands of a prophet.
God will refer you back. Mungu atakurejesha.
God will bring you back, will refer you back.
If you want to believe me, give me the book of Acts chapter 3, chapter 10.
Kama unataka kuamini, nipatie Acts 10. Matendo ya Mitume 10.
One day, Cornelius was praying.
Siku moja Cornelius alikuwa anaomba.
This man was a sacrificial person.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa wa kutoa.
He was a prayerful man.
Alikuwa mtu wa maombi.
He devoted himself to praying.
Alijitoa kwa kuomba.
He was a righteous man.
Alikuwa mtu mtakatifu.
He was a faithful man.
Alikuwa mtu mwaminifu.
And hear this. Acts chapter
Acts 10.
10. One day, at about 3 in the afternoon, he had a vision. He had a vision. He distinctly saw an angel of God who came to him and said, let me say, number one, angel of God came where he was.
Malaika wa Mungu alikuja mahali alikuwa.
Mbona malaika kuja na solution?
Why is it that the angel is not coming na uamuzi?
Maana Mungu ndiye ametuma malaika.
Because it's God who has sent the angel.
Why? Mbona Mungu hakumwambia malaika unaenda kwa Kornelio, pelekee ujumbe hii na hii?
Why is it that God did not tell the angels, you are going to Cornelius, take this to him?
There is a place of God. There is a place of God.
Kuna sehemu ya Mungu
And there is a place of man in your life.
na kuna sehemu ya mwanadamu katika maisha yako.
There is a place of God and there is a place of man.
Kuna sehemu ya Mungu na kuna sehemu ya mwanadamu.
God told angel, nimesikia maombi ya Cornelius, sadaka zake ndio zimenifikia.
Mungu akaambia malaika, I have heard the prayers of Cornelius. His sacrifice have come to me.
Nenda mwambie Kenya nataka sina, kuna mtu ako nayo anaitwa Simon Peter.
Go and tell him that whatever he wants, I don't have. There is someone who has it. He is called Simon Peter.
What you have been praying for
Kile ambacho ulikuwa unaombea, it is with somebody.
iko na mtu. Do you know that prayer you can disturb God for many years?
Unajua unaweza sumbua Mungu kwa miaka mingi.
And already a prophet that God has placed over your life.
Na kuna hiyo kitu Mungu ameweka juu ya prophet wa Mungu.
Tayari ako nayo.
He already have it.
And one day about the 3 in the afternoon, he had a vision. The distinctly saw an angel of God who came to him and said, "Cornelius." Cornelius stared at him in fear. "What is it, Lord? What is it, Lord?"
Ni nini Mungu?
Na tena Mungu hana hiyo.
And God does not have it.
God, Mungu hutumia nabii kwa sababu ya maisha yako.
God uses a prophet because of your life.
If you see me today,
Unaponiona leo,
niko jinsi nilivyo, kuna mtu alitumika
I am the way I am. There is someone who was used so that I may be the way I am.
ili niwe jinsi nilivyo. God used a man
Mungu anatumia mtu kwa nafasi yake
on his behalf ili mimi nikaweze kubadilishwa.
so that I may be changed.
God used a man on his behalf to transform my ministry.
Mungu alitumia mtu kwa nafasi yake kubadilisha huduma yangu.
God used a man on his behalf to bless his ministry.
Mungu alitumia mwanadamu kwa nafasi yake kuinua hii huduma.
That's why I've come to tell tonight.
Hiyo ndio sababu ya kuja kuambia usiku wa leo kwamba Mungu ameinua kama nabii usiku wa leo kubadilisha maisha yako, kufungua wewe in everything that you have been praying for long.
God has left you as a prophet tonight to change your life, to deliver you kwa kila ambacho umeomba kwa miaka. God told angel, enda kumwambia Cornelius ya kwamba ijapokuwa amenitumikia, amenitumikia, sadaka zake nimeziona, maombi yake nimesikia, nimeona ukarimu wake, lakini kile ambacho anachokiomba sina.
Mungu akamwambia malaika, go tell Cornelio kwamba even if he has been serving me, he has been serving me, his sacrifice I've seen, the prayers I've heard, I have seen his generosity. But whatever is praying for, I don't have.
Kuna nabii wangu, kuna mtumishi wangu, kuna mafuta yangu, kuna mtumishi wangu anaitwa Apostle Peter, ako kwa nyumba ya Simon, ako juu ya mgonjwa uko kule, naomba mwambie Cornelius akatume watu wake aende Joppa, kuna nabii pale.
There's a prophet, there's my servant, there's my anointing, there's my servant that have been called Apostle Peter. He is in the house of Simon. He is under God. He is praying. Tell Cornelio that send his people to go to Joppa. There is a prophet there.
I pray today, Bwana kutumanishie destiny helper yako, mtu ambaye ameandaa kwa sababu ya maisha yako.
Naomba leo, may God send you a destiny helper yako. The person has prepared because of your life.
Unaomba leo, you need million of money.
We are praying today. That is not money.
Pesa yako iko mbinguni, iko na mtu hapa duniani.
Your money is not in heaven. Your money is in heaven.
Hiyo pesa unahitaji haiko mbinguni, iko kwa Diamond Trust, iko kwa KCB, iko kwa cooperative.
The money that you need, it is not in heaven. It is something else. It is not KCB. It is in cooperative.
Lazima Mungu anapokuza mtu akupatie hiyo pesa.
But there must be God that may touch somebody who will give you the money.
I pray tonight, may God help you ukajua ya kwamba hiyo promotion ambayo unahitaji haiko mbinguni.
Naomba usiku wa leo Mungu anisaidie kwamba you may know that that promotion that you need, it is not in heaven.
Bwana amepeana kwa mikono ya mtu hapa duniani.
God has given in the hands of somebody in this earth.
Praise the living God.
Amen.
Cornelius stared at him and fear.
Cornelius.
"What is it, Lord?" He asked. The angel answered, "Your prayers and your gift to the poor." Say, your prayers and your gift.
Gift.
To what? To the poor has come up as a merit. Ilienda offering before God.
It went.
Eh? Now send men to Joppa. Not a man. Don't send man. Send men.
Tuma watu.
Mafuta sio kitu ya kumwagiwa na watu moja. Send men.
Anointing is not somebody to be well. Send men, tuma watu.
The problem with the believers, the way they are handling a man of God,
Shida na Wakristo jinsi wanavyotumikia mtumishi wa Mungu, wanamtumikia tu hivyo hivyo.
wana handle casual. One man inasaidiwa watu. Kenya leo, Bungoma, especially Western,
Yaswa Kenya, Bungoma Western.
when they see a crowd imezunguka mtumishi wa Mungu, wanasema, "Kwani ni Mungu? Kwani anaabudiwa?"
They start asking, are they worshiping him? Is he God?
But here heaven inaongea, send men.
Ni mbingu inasema tuma watu.
Sio kutoa mtu mmoja na baiskeli,
It's not sending one person on a bicycle.
sio kutoa mtu mmoja na pikipiki.
It's not sending one man on a motorbike.
Mwete convoy. Convoy sio pikipiki na mtu mmoja.
It is not a motorbike with one person.
Send men.
Tuma watu.
Kama mbingu inasema kwamba send men,
If the heaven is saying send men,
Heaven inasema send me one person.
Mbingu it is saying tuma watu kwa sababu ya mtu mmoja.
Send me.
Tuma watu.
Do you know why maisha yako unaishi maisha casual? Maisha tu ya kubahatisha.
Unajua ni kwa sababu gani you are living just an ordinary life?
The way you are seeing a prophet,
Jinsi unavyoona nabii,
the way you are receiving a prophet,
jinsi unavyompokea nabii,
the way you are handling a prophet,
jinsi unavyofanyia mtu nabii kazi,
the way you are handling a man of God.
jinsi unavyoshughulikia mtumishi wa Mungu.
Kama Biblia inasema kwamba send men.
If the heaven is saying tuma watu,
Send
tuma
watu waende wafanye nini?
men to go and do what?
Now send men to Joppa to bring back man named Simon. Pale ni man, hapa man
Man.
named Simon who is called. Convoy haijaanza leo.
Convoy did not start today.
Convoy haijaanza leo.
Msafara has not started today.
So ukipata mjinga ambayo ni mjinga kiroho anasema kwa wanakuja ni Mungu. That's why Kenya and Africa, they are normally poor. They are wakanisani wako more spiritually and more poor.
Hiyo ndio when they are in church, ni watu wa kiroho sana, ni maskini sana.
More spiritually and more poor.
Ni wa kiroho sana tena maskini sana.
Upate kwa nini? Lakini pata hei kwa jikoni yake the way.
Find him, find her in the kitchen.
Akipata gari moja ya KDZ, KDZ, KZ, KZA ya kitambo, mdomo, and she or is a born again Christian, and the way they are wana handle kanisa.
Jinsi they are handling the church.
Kama Biblia inasema kwamba send man to a man, man to a man.
If the heaven is saying, send men to a man.
Convoy iliyofika mahali Petro alivyokuwa,
Msafara ambao ulienda where Petro was, the crowd that got there.
umati wa watu uliofika pale, it forced Simon Peter to rise and go. Kuna kind of honor you can show God, you can show a man of God, na itaforce atoe kila ambacho amebeba.
Kuna aina ya heshima ambayo unaweza onyesha mtumishi wa Mungu mpaka aachilie whatever is carrying.
You expecting me nikuje nibariki nyumba yako, duka yako, na umetumia pikipiki ambayo inaleta kete kete kete, alafu utaka nikubariki hiyo duka inawiri.
You want me to come and bless your shop and you have sent a motorbike that is old and you want me to bless you.
Send men.
Tuma watu.
Nimekuja kwako, umenipikia kuku moja ambayo kimekufa and you and papa say papa papa papa.
Baba, sema kitu.
Who told you walazimisha Simon Peter aseme?
Ni nani alikuambia they forced Simon Peter to talk?
Hii yako tulazimisha tuseme hii ni gani?
This yours of forcing men of God to talk.
Papa, just say one word.
That ongea kitu moja tu.
Papa, sema tu.
Sema tu, just say.
Man of God anangojea.
Man of God, I'm waiting.
Papa, sema tu.
Just say it.
Yaani una squeeze, unataka kufinya Roho Mtakatifu iseme kwa lazima.
You are forcing the Holy Spirit to speak by force.
When God wants to deliver this nation, when God wants to deliver you, what you need is the life of prophet.
Kama Mungu anataka kufungua hii dunia, kama God wants to deliver you, kile ambacho nataka ni nabii.
Vile unavyokita nabii ya Mungu.
Jinsi unavyo force the prophet of God.
I have come to tell you the prophet of God.
Nimekuja kuambia kama nabii wa Mungu kwamba Mungu atusaidie watu wake.
May God help you tonight. Praise the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
One day kulikuwa na vita
One day there was war
ambayo Daudi alifanya kwa hiyo vita.
that David was to attend that battle.
But wale watu wakamwambia Daudi,
And those people told David, Baba, Baba, you don't go that battle.
Father, Papa, wewe usiende vitani. Wewe baki nyumbani.
Remain at home.
Ili sisi tuende.
Better us go.
Maana sisi tukikufa kwa upanga ya adui
Because if we die by the sword of the enemy, We will be forgotten.
tutasahaulika. Lakini wewe ukikufa, you are more than 1,000 of us.
But you, when you die, wewe ni zaidi ya watu 1,000 sisi.
Nabii mmoja is more than 1,000 of you.
One prophet is more than 1,000.
One prophet is more than 1,000 of you.
Nabii mmoja ni zaidi ya watu 1,000.
I have come to tell you, may God help today.
Nimekuja kuambia ambayo leo Bungoma, it is being delivered with the hands of the prophet.
Bungoma inakombolewa kwa mikono ya nabii. Hiyo biashara yako imekombolewa kwa mikono ya mitume.
That business, it is delivered by the hand of a prophet.
Hiyo ndoa yako Bwana amenisimamisha kuwa nabii, nikaitabirie hiyo biashara yako, hiyo ndoa yako.
That marriage, God has raised me to be a prophet. I will speak to it. That business, that marriage.
Praise the living God.
Amen.
What you are seeing today katika nyumba hii ni sauti ya nabii.
Kwa sababu ukiona leo katika hii nyumba, it is because of the voice of a prophet.
Everything is spiritual.
Whatever is spiritual, there is nothing that have come to happen if the God has not used the prophet.
Hakuna kitu kitakuja kufanyika kama Mungu hakutumia nabii. Leo hii kuna wengine wanaishi maisha mazuri, maana kulikuwa na nabii aliongea juu yao.
Today, there are people that are living good life because there was a prophet that spoke over their lives.
Hosea anasema Israeli ilikombolewa kwa mkono ya nabii katika jina la Yesu.
Hosea says that Israel, it was delivered by the prophet's hand. In the name of Jesus, I see people this year, they are being lifted.
Naona watu mwaka huu, watu watainuliwa mwanzo wako end of March, end of August, it is a month of a new beginning.
They are beginning. In the month of March, in the month of August, ni mwezi wa mwanzo mpya.
Naona maisha mapya, naona watu wakiinuliwa, watu wanabarikiwa, utaitwa majina, watakuambia hiyo kanisa ni ya majini, hiyo kanisa wanaabudu shetani.
You see new life. You see people are lifted. People are being blessed. You will be called names, but they will tell you that they want kanisa. It is for witchcraft. Hiyo kanisa, they are worshiping the devil.
Lazima waseme what I know, kuna nabii amenena juu yetu.
They will say that mimi najua that a nabii has been spoken over us.
What I know, kuna nabii.
Kile ambayo najua, a prophet, we have been delivered by the hands of a prophet.
Tumekombolewa kwa mikono ya nabii. Tulikuwa chini, but kwa mikono ya nabii.
We were down by the hands of a prophet.
Bwana ametumia nabii kwamba maisha yetu tulikuwa tumekosa heshima, tulikosa jina kwa mkono wa nabii tumeoshwa na Bwana.
God has used a prophet. That's my country. Because I said respect. We had no name, but through the hand of a prophet that they came to the hand.
Tulikuwa hata nguo haingetutosha, tukaenda kwa fundi, fundi anaweka fundi anaweka fundi, nguo ikiisha nikijaribu kuvaa hainitoshi, lakini kwa mkono wa nabii leo hii nguo inanitosha.
We could not have dressed. It could not fit us. But we went to the fundi. Feet has a boot. Fundi. He puts a footing. But when the cloth there, when you try to wear, it is not fixed. But because of the prophet, today, the cloth has fitted us.
We have come to decree by the power of the blood of Jesus.
They are to decree kwa mkono kwa damu ya Yesu.
Mwaka huu watoto wa nyumba hii mtaendesha magari mpya.
This year, the house of this house, you will drive cars.
Natuma watu Mombasa, natuma watu Mombasa waende wachukue magari.
I love people of Mombasa. You will send people to Mombasa. That will come to the cars.
Ninatuma watu Mombasa, natuma watu Mombasa, natuma watu Mombasa kwa mkono wa nabii, ninakubeba unaenda Mombasa kuchukua gari lingine.
You send people in Mombasa. I send people to Mombasa. I'm sending people to Mombasa. That in the part of Nabii, to let you carry you in Mombasa to come and come to another car.
Oh, my son, gari moja haijatosha.
My son, one car is not enough.
You need to have more than 3 cars.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitaka kutoka sema kama leo toke na gani? Mama anakuambia kwamba darling, nilikuwa napanga kutoka na hiyo TX Land Cruiser. Sema mom, nilikuwa natoka na V8. Hiyo ndio blessing ambayo tunaongelea.
That's the blessing we are talking about.
Praise the living God.
Amen.
Now send men to Joppa to bring back man named Simon, who is called Peter. Is staying with the Simon the tanner, whose house is behind the sea. When the angel who spoke to him had gone, Cornelius called two of his servants and devout soldiers. So,
Soldiers, askari.
can you read hapo? A devout soldier. Kiswahili nasema nini? Kiswahili
Wanajeshi waliojitoa.
walio mafuta haibebwi hivi hivi.
Jitoa. The oil is not carried just ordinarily.
Leo unapata unajua pastor a young preacher can fight a man of God kama kuna na bodyguard.
Mtumishi mdogo anaweza piga vita mtumishi wa Mungu akiwa na askari.
If Jesus,
Kama Yesu.
Simon Peter
Simon Peter,
alikuwa na upanga.
he had a sword.
Simon Peter alikuwa anafanya upanga kando ya Yesu.
Security.
Simon Peter alikuwa anafanya na upanga kando ya Yesu?
What was Simon Peter doing with the sword besides Jesus?
Security.
Anaambia mwana wa John, rudisha kwa wakati wake, rudisha, sio kutupa, rudisha.
Bado.
Take it back. Don't throw it away.
Wahubiri kama Mungu analinda, wanatembea na unajua hauna kitu cha kwenye mwizi na kuataki nayo.
Preachers, if God is protecting them, you don't have something an enemy can attack you, anything.
Wewe mali yako yote nayo kwa nyumba moja.
All your wealth is put in one house.
Lolo, unatembea na kila kitu.
Unatembea na kila kitu.
You are walking with all your wealth.
Wealth.
Bwana asifiwe.
Amen.
Send a devout soldiers. Iende bebe mafuta.
To get carry the oil.
He was a man of spirit.
Huyu ni mtu ambaye wa rohoni.
Mbona Mungu hakusema wewe sasa Cornelius maana uko na soldier. Let me, if Abraham was a covenant man of God, na alikuwa na he trained 380 soldiers.
Kama Abraham alikuwa mtu wa Mungu, but alikuwa na askari 300 ambao walikuwa wameenda shule.
Mwambie jirani toka kwa ujinga.
Toka
Neighbor, get out of foolishness.
kwa kupamba.
Uweze ongea hapo.
You cannot talk.
Unajua uweze ongea sasa hii kwa sababu ile revelation huwezi pata kwa sababu hauna kitu.
You don't have anything.
Kama hivi na nini?
Siku milioni 2 itaingia kwa akaunti yako.
The day 2 million will hit your account,
Ndio siku tutakujua sasa.
it is the day we will know you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku milioni 2 itaingia kwa akaunti yako.
The day 2 million will hit your bank account,
Utasikia kinasema leo, utaelewa kinaongea leo.
you will understand what I'm talking today.
06.
06.
6 zeros.
Baada ya 2.
Alafu mbili mwisho.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Unajua leo una shida kwa sababu ukitoka na kamia yako moja hata shida anakuonea huruma.
The devil is beating you.
I pray may God open your spiritual eyes.
Naomba Mungu afungue macho yenu ya roho.
Ukaone kwa kiwango kingine.
That you see yourself in another level.
Cornelius was a devout man of God.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa amejitoa kwa Mungu.
He was a prayerful man of God.
Alikuwa mtu muombaji.
Soldiers zimetoka wapi?
Askari, where have they come from?
Praise the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna utajiri itaingia kwa mfuko yako.
There is one that will get into your pocket.
I'm telling you, utaanza kuona papa mali na wakati nilikuwa mjinga nilikuwa nasema siwezi lala kwa nyumba na watu wanalala kwa gate.
Nakwambia, you will start seeing, Papa, when I was a fool, I used to say, I cannot sleep in the house and the watchman is sleeping at the gate.
Niko na Mungu.
I have God.
I was a stupid preacher.
Nilikuwa mhubiri mjinga.
Do you know if you're stupid you can say anything?
Unajua ukiwa mjinga unaweza ongea chochote.
Saa hii ninajua maana ya
Right now.
Utamu.
soja kwa gate.
Huna haja hata ya kuangalia gari iko.
Sina haja kuangalia maana gari kwa nje. Ile niko na mali yangu yote ka Mororota Corolla ya E sijui what iko nayo kwa nje. Chini kwa kichwa yangu, stuli ni ya sijui nini. Kitanda ni ya nyumba yote ndio self confused. Jikoni iko chini yangu hapo kwa mguu ndio jikoni yangu, ikinyorosha vizuri ninapiga sahani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa akimhubiri na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
May God deliver you.
Mungu akufungue.
May God deliver you.
Mungu akufungue.
May God let the grace of overflow. Mungu achilie overflow kwa maisha yako.
May God release overflow in your life.
Bwana achilie overflow.
May God release overflow.
Bwana achilie overflow.
May God release overflow.
Uzuri wa Mungu hataki CV, anaangalia change yako na yeye.
The goodness of God is not because it is He's not looking at you.
Wakati amekuja kukuslap, watu watasema kwamba hey, this man kuna mali ameenda.
When he wants to slap you, people will say, kwamba huyu mtu is somewhere going.
Yeah, praise the prophet of God.
Huyu ni mtumishi wa Mungu, light ya Mungu, mwangaza wa Mungu.
Light of God. Light of God. Watch this ministry.
Angalia hii huduma, miaka 10 inayokuja, miaka 10 inayokuja, miaka 10 inayokuja, angalia hii huduma.
10 years to come. 10 years is more. 5 years to come. Watch this ministry. Utaona around hapa kama wanajeshi wanazunguka na bunduki.
You will see round hapa, you will see just rotating.
Praise the living God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ati wacha nikwambie, if This man, my son, anataka this man mwenye mbingu anajua. Wewe hata mbingu itakuongelesha.
Huyu
Na huyu natuma malaika.
the heaven has not spoken to you. He has just sent the angel.
Wakati ametuma akaambia tafuteni wale wamejipeana, sio wanasoja tu, sio wanajeshi, wale waaminifu, wale ambao watahandle mafuta,
Look, not just wanajeshi. Those who are faithful. Those who are ready to handle the oil.
sio wale ambao watafika pale na ujinga yao, because kuna vile za handle mafuta na mafuta kuache.
It's not who will get there with their foolishness. Because that's how you are going to handle the oil and the oil will leave you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Do you know when nilipoenda kuchukua baba in the airport,
Now I went to pick my father in the airport.
I was praying, God help me nipase mtihani, nipite tu mtihani, because
Nilikuwa naomba Mungu nisaidie nipite mtihani.
you can unaweza kutana na mafuta na vile unaihandle
You may miss the oil, but the way you are going to handle it, you will miss it.
itakumisi.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sio soja tu.
Not just soldiers.
He told them everything that had happened and sent them to Joppa. About noon the following days, as they were on their journey and approaching the city, Peter went up on the roof to pray. Up
Juu.
on the roof to do what?
Kuomba.
To pray. Pray the living God.
Amen.
He became hungry and wanted something to eat. And while the meal was being prepared, he fell into a trance. He saw heaven open and something like a large sheet being let down to earth by its four corners. May heaven open over your life.
Mbingu ikafunguke juu ya maisha yako.
May heaven open over your life.
Mbingu ikafunguke juu ya maisha yako.
I pray in the name of Jesus, the Lord God of heaven, the Lord God of heaven, the Lord God of prophets, may heaven open over your life.
Naomba kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, Mungu wa manabii, mbingu ikafunguke juu ya maisha yako.
Uanze kuona vitu za mbinguni.
That you may see the things of heaven.
I tell you, I'm telling you, 2023, people will drive a big car on this altar.
Nakwambia, nakwambia 2023 watu wataendesha magari kubwa kwa madhabahu haya.
The next crusade, tunaenda kuhost kwa hii mji, tutafanya Bungoma Stadium.
Next crusade that we are going to host in this city, we will do it in Bungoma Stadium.
Trailer itatoka Nairobi ambayo itakuwa ya roadshow ya one week.
A trailer will come from Nairobi that will be a roadshow for 1 week.
I told mama, next meeting nyumba yangu peke yake itatoa milioni 1.
That it kwenda imika hiyo meeting inakuja, that my house is only, it will give 1 million.
Itakuwa mikutano ambayo inagharimu 10 million.
It will be a meeting that will cost 20 million.
I don't care.
Sijali, baba yangu ni mtajiri.
My father is richer. What I want to do, kabla sijakufa, I want to show heaven honor.
Kitu ambacho nataka kufanya before I die, nataka kuonyesha mbingu heshima.
I want to show heaven honor.
Nataka kuonyesha mbingu heshima.
I want to show heaven honor.
Nataka kuonyesha mbingu heshima.
2023, niko hapa kwa kona.
2023 in here at the corner, the aina ya mkutano that we are going to have in this city, that watu watashangaa.
The kind of meeting tunafanya kwa hii town, heaven will shock. Watu watashangaa.
People will be shocked.
Watu watashangaa.
People will be shocked.
Nalianya told me.
They will talk about that waliniambia that MCA, he talked in the meeting, in the meeting of people, that people fear Posta Club to do meeting there.
Pastor Nalianya told me ya kwamba MCA aliongea kwa mkutano ya matanga ya kwamba anaogopa Posta Club kufanya meeting kule kwa sababu ya crusade iliyokuwa kule.
But because of the meeting that was there, that it was testing.
Nikawaambia hiyo ni testing. Mbingu imeleta testing.
The people has brought the testing.
2023, the God of my father Morris millions, billions of money.
In the 2023, Mungu wa baba yangu Morris Oloo, millions, billions of money that will be yetu itaitwa 10 billions.
Our language will be millions. Our language.
Sasa yetu itaongelea le bragadagada.
Magadagadaga. Zedegedegedegede. The Lord has given Apostle Morris Oloo.
Mungu Apostle Morris Oloo ni bilionea, ni baba yangu na mimi nitajivunia
He is a billionaire. He is my father. I'm proud because my father Will reward you it.
Itakulipa.
You cannot do big things to God.
Huwezi fanyia Mungu vitu vikubwa
My daughter, na ubaki mtu mdogo mdogo.
and you remain a small person.
Tell your neighbor, neighbor,
Ambia jirani,
God will show me his pocket.
Mungu atakuonyesha mfuko yake.
Unajua mfuko ya Mungu?
Do you know the pocket of God?
Nasema kwamba Boris Mombasa alienda wapi? Ati na ngoje Biblia imejechia. Huyu mtu aingie kwa dini ambayo anaomba shetani.
Mundu nacha mwidini ya basaba shetani. Yes.
Unajua kwetu saa hii nikienda,
Right now when I go home,
even my brother is a pastor.
hata ndugu yangu ni mtumishi.
But anaamini ya kwamba mimi naabudu shetani.
But he believed that I worship the devil.
You can carry a Bible
Unaweza beba Biblia
na unahubiri na hujui Mungu ambao unahubiri.
and you are preaching and you don't know the God you are preaching.
Bwana asifiwe.
Amen.
And it's better if you are following a man, unafuata mtu mwanaume kama pastor kama huyu.
And ni hatari sana you are following such kind of a pastor.
My son Pastor Julius told me
Mtoto wangu Pastor Julius aliniambia
alipoenda back, aliporudi Nairobi baada ya conference,
when he went back to Nairobi after the meeting kwamba watumishi walimuita
ati pastors called him. Kaambia pastor, tunakuangalia polepole
that pastor, we are looking at you, it's like you have gotten out of the way.
kama umeshapotea. Ule pastor wako ana Bungoma
That pastor of Bungoma
ameingia chini ya bahari.
has gone under the sea.
Akaniambia ukianza kuona pastor na gari nyeusi
If you want to see a pastor with a black car, with a red car, just take caution.
na gari red, jihadhari mapema. Those are men of God.
Hawa ni watumishi wa Mungu.
Peter alikuwa wapi? Juu ya ghorofa.
Peter was up.
In this generation ukijenga ghorofa and you are a man of God, you are devil worshiper.
Katika hii kizazi, when you build a gorofa na wewe ni mtumishi wa Mungu, you are a devil worshiper.
Number one, alipatikana in the city, not in the village.
Na he was found in the city, si kwa vijiji.
Number two, alikuwa juu ya ghorofa.
Kitu cha pili, he was at upstairs.
Akaendea wanajeshi.
Ati mimi baba nikipanda ghorofa magoti inaanza kuniuma. Ati mimi lala kwa ghorofa nasikia nchi inazunguka, nchi ina rotate.
Naroteta.
Nikiangalia dirisha naangalia kama nchi ina rotate. Shetani inatesa watu kwa hii
The devil is tormenting people in this generation.
na kwa nyumba la Mungu.
And they are in the house of God.
Bwana asifiwe.
Amen.
You know kuna hata nikitabiria hapa kenye kumweka inakataa.
There are people, when I give prophecy, what is in their heart will repent in the prophecy.
Bwana asifiwe.
Amen.
Am I talking this house?
Amen.
Hebu salimia jirani, mwambie neighbor.
Neighbor,
Siku nitashika milioni 10.
the day I'll handle 10 million, will you be my friend?
Utakuwa rafiki yangu bado? Amesema nini? Joshua sasa hivi watu kuna rafiki, kuna tu marafiki yako maana bado kuna kapesa unashika, lakini siku usikia tu 1 million kwa akaunti yako pap, unasema ah, ah.
They will run away.
Sasa ukianza kuona mtu anaanza kuenda hivi, wachana na yeye ndugu.
If you see people starting repelling you, leave him.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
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 Do you know kuna maisha ukiishi saa hii kama watu wako na amani kwa sababu hauna saa hii.
There's a kind of life people have peace with you because you don't have.
And I'm telling you, kuna siku utakuja kuniambia.
And nakwambia there is a day you come to tell me.
One connection God will give to you.
Kuunganika kumoja hivi Mungu atakupea.
Na kuna marafiki lazima watakuacha.
There are friends that will drop you.
Ukatae ukubali.
You either like it or not.
Maana watakushuku.
Because they will suspect you.
I pray.
Naomba.
Wacha watu wakushuku.
Let people suspect you.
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 But you are enjoying life.
But wewe unasherehekea maisha.
Pray the living God.
Amen.
Hey!
Yeah.
Say hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Tulisikia juzi wachungaji waliniambia si mlikuwa Kwa ile mkutano mchungaji akisema Pastor kweli kama tu hatuko karibu na wewe.
That if we were not closer to you, we heard it.
So mlisikia? Tungefanya nini?
We have suspected you.
Tungekushu.
Things are not ordinary.
Bwana asifiwe.
Amen.
Let me tell you, child of God.
Wacha nikwambie mwana wa Mungu.
Kama kuna kitu nimechukia ni mateso.
If there is something I hate, is to being tormented.
Mama kanisa, sasa hii kuna pesa ikibisha mlango yako mama.
Mama Kaza, there's a kind of man, the whole man.
Unampatia tu mwezi moja. Utarudi mtoto mdogo.
You will become young.
Viki.
Yeah. Hallelujah. Form 2.
Bwana asifiwe.
Amen.
Money is sweet oh.
Pesa ni tamu.
Hey! Iko na 03.
Money is sweet oh.
Pesa ni tamu.
Hey, hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
To me, salvation plus money.
Wokovu na pesa.
Anointing minus money is anointing.
Upako bila pesa inasinya.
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 Isinya.
Usinyanga.
Pray the living God.
Amen.
Tell your neighbor, neighbor.
Ambia jirani pesa.
Money. Ndio inakutabiria sasa hivi.
And I'm prophesying to you right now.
It contained all kinds of four-footed animals, as well as reptiles of the earth and birds of the air. Then a voice told me, "Get up, Peter, kill and eat." "Surely not, Lord," Peter replied, "I have never eaten anything impure or unclean." The voice spoke to him second time, "Do not call anything impure that God has made clean." This happened three times, and immediately the sheet was taken back to heaven. May God, Mungu akuachilie sheet ya utele.
May God release the seed of abundance.
Mungu akuachilie sheet ya utele.
May God release the seed of abundance.
Bwana tupatie sheet ya utele kwa maisha yako.
May God release the garment of abundance over your life.
May God of heaven aachilie sheet ya utele usiku ya leo.
Mungu wa mbingu. May Him release the grace of abundance in today.
May God of heaven aache sheet ya utele.
Mungu wa mbingu. May He release the garment of grace
While Peter was wondering about the meaning of the vision, the men sent by Cornelius found out where Simon's house was and stopped at the gate. Stopped at the,
at the gate.
Sio kwa mlango.
sio kwa mlango. Hii boma ambayo haina gate hii ni yako.
Hey!
Boma haina gate, boma haina fence.
A home without a gate, without a fence.
Anatirana anaingia bila kubisha.
Mchawi just enters without knocking.
We are generation ambayo watu inafaa Mungu asaidie.
Tuko katika kizazi ambacho Mungu lazima asaidie watu.
They believe riches ni ya watu wa mataifa.
Wanaamini utajiri it is for earthly people.
Hello?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
They stand, they called out asking if Simon, who was known as Peter, was staying there. While Peter was still thinking about the vision, the Spirit said to him, "Simon, three men are looking for you. So get up and go downstairs." Go down.
Stairs.
Go down. Si Mungu akupatie nyumba kuna stairs.
Amen. Amen.
Si Mungu akuinue.
Amen.
Si Mungu akupanue.
May God open up your life.
Mungu aanze foundation ya ghorofa kwa maisha yako.
May God be a foundation of the gospel in your life.
Bwana afanye.
May God.
Ija, Bwana asifiwe. Mafuta haiendi tu mahali popote.
Amen. Oil does not go anywhere.
Wacha kusema tu baba siku hizi anaringa.
Barabara nata bragging.
Hata Simon, hata Simon.
Even Simon.
Hiyo boma haikuwa tu boma hivi hivi.
It was not just an ordinary home.
Kuna gate na stairs.
It has a gated stairs.
So get up and go downstairs. Do not hesitate to go with them, for I have sent them. Peter went down and said to the men, "I am the one you are looking for. Why have you come?" The men replied, "We have come from Cornelius, the centurion. He is a righteous and God-fearing man, Number one, a righteous man and God-fearing man doing what with a gun? Eh?
Protection.
Eh?
Security.
A righteous man and God-fearing.
And a God fearing.
Mtu mtakatifu ambaye anamuogopa Mungu, what is he doing with a gun, with the soldiers?
Anafanya nini na bunduki? Na wanajeshi.
Na malaika imepewa amri.
Brother living God.
Amen.
Kuna maisha lazima niishi kabla sijakufa.
There's a kind of life I must live before I die.
Kabla sijaenda kwa Baba.
Hey!
Kama sijaenda
Before I go down.
It's good.
tell your neighbor money.
Pesa.
Ati yo, bana si Mungu asaidie kanisa.
May God help the church.
I was with Papa Kavuva.
Nilikuwa na Papa Kavuva.
Na kaniambia kwamba Benson, Papa Benson Idahosa
And he told me Papa Benson Idahosa,
alikuwa mtu alikuwa na mamlaka, maana he was his spiritual father.
he was a principled man.
Nasema kwamba huyo mzee alitafuta kuuliwa muda mrefu sana.
People looked to kill him for many years.
Kama kuna kile atafutwa na watu ni mafuta.
If there is something people are after, is the oil.
Nasema kuna siku wezi waliingia kwa nyumba yake, ajui vile aliingia.
They said they thieves came to the house and he didn't know how they got into the house.
Ambaye tumetumwa tukuue.
They were sent to kill him.
Akasema mmetumwa kuua, mmetumwa kuniua.
Said, you be sent to come and kill me.
Okay, ngojeni niombe kwanza alafu nikuje.
So wait for me, go in the prayer, I'll come back.
Alipoenda akapata ako na bunduki.
So when he went there, he found himself with a gun.
Akasema nikiua watatangaza the whole Africa or the whole Nigeria kwamba bishop ameua.
That if I kill, they announce the whole of Nigeria, Bishop has killed.
Mungu akampatia hekima, akamwambia toka kwa, Mungu akamtoa kwa dirisha.
And God moved him through the window.
Praise the living God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema ya kwamba huyo man Mungu alitumia kwa njia sio kawaida.
That God used that man in an ordinary way.
Ni mtu angepigia president anaambia kwamba nahitaji hiyo private jet yako, nataka kwenda injili, na president anatuma private jet na pilot.
Someone who could call the president. And the president will send a private jet plus the pilot.
Hiyo ndio neema tunahitaji.
That's the grace that we need.
Ati sio ati MC akisema nataka wachungaji wote wa Bungoma, wachungaji wote na makola mbio kwa MC. Wewe ukihitaji hata waoni. Na wakisema wachungaji wote wa Buskova wote nataka wakutane. Wachungaji wote mbio.
They go to meet an MCA.
Asubuhi na mapema na makola. We need God ambayo sino na command. I need so nahitaji kuona governor kwa ofisi yangu na governor anakuja mbio because mafuta ndio imemwita.
Because the oil has called him.
Destiny ya Bungoma iko katika shoulder ya manabii wa Mungu.
Hatima ya Bungoma, it is in the soul of the servants of God.
May God raise generation.
Mungu ainue kizazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambayo wao watacommand taifa.
That they are the one who will command the nation.
Praise the living God.
Amen.
Bwana asaidie watu katika nyumba hii.
May God help people in this house.
Let me tell you, saa hii kanisa ikiwa na utajiri,
That right now, if the church becomes rich,
kanisa ijenge estate mahali,
and the church puts an estate somewhere,
ikaandikwe katika lango ya hiyo estate,
and it puts at the gate of that estate,
is the richest estate in Bungoma, but ni Wakristo ndio wameijenga.
hii ni estate ambayo ni tajiri Bungoma mzima, and it's the Christian who have built it.
I'm telling you, wa viongozi wa hii taifa watakuja kuwaheshimu.
Nakwambia, the leaders of this nation will come in respect.
May God bless this nation.
Mungu akumbuke hii taifa.
May God bless Christians.
Mungu abariki wa Kristo.
Bwana achilie utajiri wake kwa mikono yetu.
May God release his wealth in our hands.
Bwana achilie pesa kwa mikono yetu.
May God release money in our hands.
Bwana achilie pesa kwa mikono yako.
May God release money in your hands.
Roho ya ukame ondoke kwa anga yako.
The burdens of lack, they get out of your atmosphere.
Roho ya madeni iondoke kwa anga yako.
The burdens of death, they get out of atmosphere.
Roho ya kukosa iondoke kwa anga yako.
Get of lack, get out of your atmosphere.
Kataa roho ya ukame.
You refuse that spirit of lack.
Kataa roho ya kuomba Haiwezi kufanya budget ya uchumi ya Nigeria kama Papa Oyedepo haiko kwa meeting.
It cannot do the economy's budget without Papa Oyedepo.
Maana uchumi ya Nigeria kwa mikono ya kanisa.
Because it has been put in the hands of the church.
The kind of wealth, the kind of money, the hiyo neema ambayo Papa Oyedepo amebeba
Aina ya pesa, aina ya utajiri. And the grace that Papa Oyedepo carries, that cannot help Nigeria.
ambayo inasaidia Nigeria. Hey, kama na government inamjua.
Government knows him.
I pray katika madhabahu haya, may God reach raise men and women ambao watakuwa matajiri, watashikilia uchumi wa Kenya, watashikilia uchumi wa Kenya.
Naomba in this altar, Mungu akainue watu that will be rich, that will hold the economy of Kenya. They will hold the economy of Kenya.
Vijana wadogo ambao ndio wana hustle, wengine wako kwa shule, wanawapatia wisdom ya kushika Kenya hii.
That is young children that are hustling, those who are in schools, they are being given wisdom that they may hold Kenya.
Government inawatafuta, wanasema enda Bungoma, kuna kijana kuna hekima.
The government look for them. They are saying, go to Bungoma. There's a son, a boy who's up.
The government of Kenya wanaitana ushauri wako.
The government of Kenya is calling for your advice.
God of heaven, patia vijana wadogo hekima aliyopatia Suleimani, aliyopatia Suleimani, ambao system ya Kenya inasimama, wanasema enda Bungoma, kuna kijana mwingine mdogo pale.
The word of people may give you the wisdom that he gave Solomon. That he gave Solomon. That is the system of Kenya. May stand and say, go to Bungoma. There is a young man there.
Lebazekede rabazokodo, wakati imefika kanisa liwe na sauti, tuwe na sauti, tuwe na sauti.
Lokotepa. Leseketebala. It has come. The church will have a voice. And we may have a voice. We may have a voice.
Naona mbingu imefunguka.
I see heaven open.
I'm telling you, give me 5 years.
Nakwambia za miaka 5 kama namtumikia Mungu, kama namtumikia Mungu, utaona see that God that you say to glorify on this altar.
If I'm serving God, if I'm serving God, utaona huyo Mungu akijitukuza katika madhabahu haya. I'm telling you, ninasikia mbingu imefunguka juu yangu, na wataka watoto wangu wanasema papa akienda tunaenda na wao, italeta misarakasi.
Nawaambia, I feel heaven. It is open over me. And I say, my sons, and I say, that Papa should go. I want to go with you. I will not to go alone.
I'm telling you, the voice of heaven, sauti ya mbingu, rebakada rabasogodo rebakadakada, in the name of Jesus.
Nakwambia, sauti ya mbingu, the voice of heaven. Leposekete, la bragadiada, zedolololo. Katika jina la Yesu.
Wapendwa, it is ni uchungu if you carry anointing and you are humiliated with the anointing.
Brethren, it is painful when you carry oil and the oil is humiliating you.
Ati unafanya introduction ati mimi ndio Pastor so and so.
Hata Pastor so and so.
Ati Pastor uko kanisa wapi?
Ati
God forbid.
Mungu tusamehe.
I carry the grace.
Nabeba neema.
Grace is not the name of a lady.
Grace si jina la msichana.
Grace is heavenly network
Neema ni network ya mbinguni inayofanya kazi katika hii dunia.
working here on the earth. Grace is the nature of God.
Grace ni hali ya Mungu, ni nguvu za Mungu.
Grace is the power of God. Money is good, but grace is better than money.
Pesa ni mzuri, but neema ni zaidi ya pesa.
I pray, may God give you grace of money.
Naomba Mungu akupatie neema ya pesa.
May God give you.
Mungu akupatie neema.
Simon Peter hakwenda kuintroduce kwa Cornelius.
Simon Peter never came to introduce himself to the Cornelius.
Mbingu ndio ilintroduce.
It is the heaven that introduced him.
Mbingu ikiintroduce, Bwana akiintroduce kwa destiny helper yako, hii mambo ya kujitambulisha, ondoke kwa anga yako.
When the heaven introduces you, when God introduces you, this issue of introducing yourself, may it come out of your heaven.
Simon Peter hakujitajia pale, maana mbingu tayari ilishamwambia habari zake.
Simon Peter never introduced himself because the heaven already had already said his story.
Simon Peter hakupiga simu.
Simon Peter, he never called.
2023 naona watu wataingia kwa maisha yako, watakutafuta, watasema nimekuona kwa ndoto, nimekuona, nimekuona kwa ndoto.
2023, I see people, that people will come in your life. They will look for you. They will say, I have been seen in the dream. I have seen you. I have seen you in my dream.
Oh, Augusta, oh, Augusta, hey, Augusta, naona watu kwa nyumba hii, watu watakutafuta.
Yeah, Augustine. Yeah, Augustine. Yeah, Augustine. I see people in this house. People look for you.
My son Pastor Julius aliniambia alipoenda Nairobi akapigiwa simu na mtu ambaye hamjui,
My son, Pastor Julius, he told me when he went to Nairobi, he was called. Somebody who doesn't know
Karen kwa boma ya tajiri.
He went to Karen with the home of a preacher.
Mtu akamwambia, nimesikia habari yako, sikujui, but I'm trusting you, maana Mungu wako nimesikia.
Somebody told him, I have heard your story. I don't know you, but nakuamini because your God has heard.
Baada ya kutoka hapa alipata contract ya pesa nyingi.
After coming from here, he got a contract of good money.
I want to tell you, Bwana akiintroduce, wacha Mungu akuintroduce.
Nataka nikwambie, when God introduces you, let God introduce you.
Joseph Anyako, Heaven aintroduce malaika wa Bwana shuke kwa maisha yako, aende kwa watu wanaotaka kujenga.
Joseph Anyako, Joseph Zena, when the heaven and Father, in your life, may go to people that doesn't want to build.
Hey, go down katika mji wa Bungoma, katika mji wa Kakamega, Busia, Malaba, Eldoret, Naivasha, Kisumu, Nakuru, Kericho, Nairobi, Mombasa, kuna matajiri ambayo godown moja imetosha kumaliza maisha yako.
Hey, go down in the city of Bungoma, in the city of Kakamega, in the Busia Malaba, Eldoret, Naivasha, Kisumu, Nakuru, Kericho, Nairobi, Mombasa, with the rich people that will come to Moja, that is enough to finish all your life.
The God of heaven aliyoangalia ya Cornelius, aliyoangalia maombi ya Cornelius, aliyotazama sadaka ya Cornelius, ikabidi mbingu ishuke.
Mungu wa mbingu that will saw that on Cornelius, he will saw the prayer of Cornelius, who saw the sacrifice of Cornelius. Then heaven come down in the house of this house.
Watoto wa nyumba hii, naona Bwana ametumana watu kwa maisha yako, akasema ya kwamba are you Peter Msindo?
I see what I said. And people in your life, he said that are you Peter Msindo?
Nimekusikia, nimesikia habari yako, hii pesa niko nayo, niko na project ya 1 billion, nimesikia, I trusted you with that money.
I have heard you. I've heard your story. That this man I have. You have a project. It is 1 billion that they have taken. But I have carried him. It is money.
When God speak, haitaki CV, haitaki certificate.
Kama Mungu anachukua, he doesn't have to receive it. He doesn't have certificates.
We are serving a living God.
Tunamtumikia Mungu anayeishi.
We are serving a living God.
Tunamtumikia Mungu anayeishi.
Child of God.
Mwana wa Mungu.
Mungu alionitoa katika matope.
The God who lifted me from the mud.
When I was nobody.
Wakati sikuwa mtu yeyote.
When I was useless.
Wakati sikuwa na dhamana.
Mungu amekupitisha katika maisha
God has passed me through life.
with a lot of humility.
Na unyenyekevu mwingi.
I want to raise kings.
Nataka kuinua falme.
I want to raise kings and princes and princesses.
Nataka kuinua falme na mama prince and princess.
Watu ambao wataishi maisha ya kifahari.
The people will live a royal life.
Heshima ni ya wakole.
Respect for those who are born again.
Wealth ni ya wakole.
Utajiri ni wale ambao wameokoka.
Pesa ni ya wakole.
Money is for those who are born again.
Magari ni ya wakole.
Good cars are for those who are born again.
Offices kubwa ni ya wakole.
Big offices are for those who are born again.
Pray the living God.
Amen.
Exodus chapter 3 verse 7. Kwa mkono wa nabii.
On the hands of a prophet.
I'm telling you,
Nawaambia,
the kind of sanctuary you're going to build on this city.
aina kanisa ambayo unaenda jenga katika hii mji.
Hakuna mchawi atasimama kinyume na hiyo kanisa.
There is no witch will come against that sanctuary.
Hakuna.
Nobody.
Mzee kama Papa Bruce alisema hapa,
Papa Morsolo said it here.
and father of this land,
Na baba wa huu mji,
James Kavuva alisema
James Kavuva said,
that alisema ya kwamba na ujenge ghorofa, it's already foundation imeinuliwa na nabii.
msingi imeshainuliwa na a prophet.
Wachawi hawezi kuireverse.
The witches cannot reverse it.
My question is,
Swali langu ni,
the Lord said, I have indeed seen the misery of my people in Egypt. I have heard them crying out because of their slave and drivers, and I am concerned about their suffering. I am concerned about their suffering. So I have come down to rescue them. I have come down to Rescue them
Nimekuja kuwaokoa.
Hallelujah.
from the hand of the Egyptians and to bring them up out of that land into good and spacious land, a land flowing with milk and honey, the home of the Canaanites, Hittites, Amorites, Perizzites, Hivites, and Jebusites. Eh? And now the cry of the Israelites has reached me, and I have seen the way the Egyptians are oppressing them. Number 10. So now go, I am sending you to Pharaoh and to bring my people, the Israel, out of Egypt. Sikia, ijapokuwa Mungu alisikia kilio chao,
Listen. Even though God heard their cry,
ijapokuwa Mungu alitazama mateso yao,
even though God saw the way they were being mistreated,
ijapokuwa Mungu aliona vile wanakosa amani,
even though God saw the way they lacked peace,
ijapokuwa Mungu alishuka kwa sababu ya maisha yao,
even though God came down because of their lives,
but ilibidi atume mtu,
but it forced God to send someone, to send a prophet.
atume nabii wake, ashuke kwa nabii, ndio nabii aende kwao.
He entered through a prophet.
Bwana ametuma kwa maisha yako.
God has sent me to your life.
Bwana ametuma kwa maisha yako.
God has sent me to your life.
Ametazama kilio chako, ametazama maumivu yako, ametazama machozi yako, ametazama kuhangaika kwako.
He has seen your cry. He has seen your pain. He has seen your tears. He has seen your suffering.
He has sent me for in your life.
Amenituma katika maisha yako.
Akasema Musa, I have come down.
And he told Moses, nimekuja chini.
God will come down through a prophet.
God will come down kuinua nabii.
God will come down through a prophet.
Mungu atakuja chini kupitia nabii.
God will bless you through a prophet.
Mungu atakubariki kupitia nabii.
You will see God through a prophet.
Utaona Mungu kupitia kwa nabii.
You will see God through a prophet.
Utaona Mungu kupitia kwa nabii.
You will expect the power of God through a prophet.
Utatarajia nguvu za Mungu kupitia kwa nabii.
You will enjoy the work of this earth through a prophet.
Utasherehekea utajiri wa hii dunia kupitia nabii.
You will receive your victory through a prophet.
Utapata breakthrough kupitia nabii.
You will get peace through a prophet.
Utapata amani kupitia nabii.
You will receive victory through a prophet.
Utapata ushindi kupitia nabii.
God will make you kuwa mfalme juu ya mandugu zako through a prophet.
Mungu atakufanya to be a king above your siblings because kwa sababu ya nabii.
I see people in the house through a hand of God, through a prophet.
Naona watu kwa nyumba kupitia mkono wa Mungu, kupitia nabii.
Bwana ameshuka kuwainua.
God has come down to lift you.
Bwana ameachilia utajiri.
God has released wealth.
Bwana ameachilia ushindi.
God has released victory.
Bwana ameachilia ushindi.
God has released victory.
Bwana ameachilia ushindi.
God has released victory.
Kama vile aliona kilio cha wana wa Israeli, akatuma nabii kwa ajili ya maisha yao.
The way he saw the cry of the people of Israel, and he sent a prophet because of their lives.
In the name of Jesus, Bungoma inainuliwa, mega churches inavijengwa katika mji wa Bungoma through a prophet.
Katika jina la Yesu, Bungoma, it will be lifted. Our mega churches, it is being built in this city of Bungoma kupitia nabii.
God is using his prophet kufanya mikutano kubwa mikubwa katika mji huu.
Mungu atamtumia kupitia nabii to do great meetings, be great meetings in this city.
Ninaona mega churches.
I see kanisa kubwa, naona mega crusade, naona mega crusade kupitia nabii wa Mungu.
I see mega crusades. I see mega crusades through a prophet of God. Bwana ameshuka atmosphere ya Bungoma, atmosphere ya Bungoma inabadilika kupitia nabii, kupitia nabii.
God has come down katika Busia, in the city of Bungoma, katika anga ya Bungoma, it has been changed through a prophet, through a prophet.
God has raised all prophet in the land of Bungoma.
Mungu ameinua nabii katika mji wa Bungoma.
Nimekuja kutangazia katika jina la Yesu, Mungu anainua kizazi.
I come to announce to you in the name of Jesus, God is lifting a generation, a generation, kizazi ya Joshua, kizazi ya Joshua katika mji wa Bungoma, kizazi ya Joshua, the they will touch the mantle while they carry, kwa sababu of Bungoma, the youth will come out to do great meetings, great meetings in the city of Bungoma, in the city of Bungoma.
Joshua generation, Joshua generation, Joshua generation, Joshua generation in the land of Bungoma. Joshua generation, vijana ambayo watashika mantle wakibeba kwa sababu ya Bungoma, vijana ambao wanajitokeza na kufanya mikutano mikubwa katika mji wa Bungoma. Mara nyingi Bungoma imekuwa nyuma, imejulikana kama nchi ya uchawi, lakini imefika.
It has been behind, it has been known in the church town. It has come.
God has come down to revival.
God amekushuka chini kuleta uvuvio, in the middle of uvuvio kupitia nabii.
You will read revival through a prophet. Nabii anainuliwa katika mji huu.
The people being lifted in this city, the people being lifted.
Manabii anainuliwa. Bwana anainua manabii, Bwana anainua manabii kama vile destiny ya mji huu imekaa kwa mikono ya waovu, imefika kiwango Bwana ametazama kilio cha Bungoma.
God is lifting my prophets. God is lifting prophets. The prophet in this city, it has set the hands of the prophet. It come a time. God has seen the cry of Bungoma.
Bwana ameinua manabii.
God has raised prophets.
Bungoma, you
Bungoma, Sio mtoto wa bishop.
Akasema kwamba marafiki wake walimwambia kwamba the kind of this church iko Nairobi.
Na aina ya kanisa iko Nairobi.
Maana hawakuamini kama Bungoma kuna kanisa imerembeshwa hivyo.
They never believed that in Bungoma there is a church that has been beautified like this.
Watu wanajua Bungoma kanisa ni kama zizi ya ng'ombe.
They know Bungoma, the church look like where animals sleep.
Young ministers, tumekuja kutangazia Bungoma.
Wasiwabisi wadogo. We have come to announce to Bungoma that God is lifting mega churches.
Bwana anainua mega churches in the land. Bwana anainua mega churches in the land.
God is raising mega churches in the land.
God is bringing heaven down in the land.
Unaleta mbingu chini ya mji.
Kanisa ambao watumishi wanajenga katika mji wa Bungoma itakuwa imerembeshwa kama paradise.
A church where somebody will put the city of Bungoma. It will be beautified like a paradise.
Men of God wanaleta heaven up and down.
Watumishi wa Mungu, they are bringing heaven down.
Church of God, kanisa la Mungu, imefika wakati wazungu wasafiri wakitoka ng'ambo, sio wanaleta msaada, sio wanaleta msaada, wanakuja kupanda, wanakuja kutafuta the God of Bungoma, wanapanda ndege, maana wamesikia kuna taifa, kuna town in Kenya inaitwa Bungoma.
Wana wa Mungu, the church of God, it has come a time. The voice of not travel. We come from far. They are not bringing support. They are not bringing support. They are come to plan. They are going to come to look. The God of Bungoma. They are climbing the prayer because they have heard there is a nation, there is a town katika mji wa Kenya. It is called Bungoma, where God has lifted prophet.
Bwana ameinua manabii, Bwana ameinua watumishi wake, Bwana anatumika kule, Bwana anatembea.
God has left his servants. God is being used there. God is moving there.
Kuna manabii ameinuliwa, kuna watumishi wa Mungu.
There are prophets have been raised. The servant of God.
Kijana bako hapa, kijana bako hapa, na uko na mwito, usijidharau, usijidharau.
The sons are here. The sons are here. That you have a calling. The sons look at them. Don't look at them upon it.
Ile ambayo naongea leo, I was just ordinary man, but God of heaven alinishika.
That God is happening today. And nilikuwa tu mtu that I had one another. But Mungu wa mbingu, He got hand of me.
Nataka niseme, ninaona kizazi kinainuliwa katika mji wa Bungoma, katika mji wa Bungoma.
And I want to say, I see the Lord and be lifted. Katika ile city of Bungoma. In the city of Bungoma.
Bungoma hii, Bungoma hii, mikutano ambayo wakina Papa Morris Cerullo, Morris Cerullo, Pierre Osborne, Benny Hinn, Kathryn Kuhlman walikuwa wanatengeneza, inakuja Bungoma, inakuja Bungoma, revival inakuja Bungoma, revival inakuja Bungoma, miracle and wonders inakuja Bungoma, wonder wonders inakuja Bungoma.
Bungoma lia. Bungoma hii. The meeting that are coming. The Prophet Papa. Morris Cerullo. Morris Cerullo. The Yellow Smoke. Benny Hinn. Kathryn Kuhlman. They used to do. It is coming to Bungoma. It is coming to Bungoma. There's a revival. It's coming to Bungoma. It's coming to Bungoma. It's coming to Bungoma. There's a wonders. It's coming to Bungoma. There's a wonders. Maajabu. It is coming to Bungoma.
Ninaona wakati imefika, majira imefika, I was favoring katika Bungoma tunaharibu mioyo 100 members, 100 people in the crusade.
I see the time has come. And I'm saying that another favoring that will come to Bungoma. We destroy every spirit that 100 members, 100 katika crusade.
I prophesy millions of people in the crusade.
Napotabiri that the millions of people katika crusade.
I prophesy Bungoma, hear my voice tonight.
Natabiri Bungoma, watoto kwa Bungoma, that tonight the press and witches that have come, that have come, the have come to announce in that time, it's the time of God.
Wachawi na waganga ambayo wamefika anga hii, tumekuja kuwatangazia ni majira ya Bwana kwa mkono wa nabii.
It is the Bungoma this time.
Bwana ameshuka kukomboa Bungoma kwa mkono wa nabii.
They have come down. And there is no Bungoma. Bungoma. There is no prophet.
Bwana amekuja kubariki kanisa lake kwa mkono wa Bungoma, mkono wa nabii.
God has come to elevate the church in the hand of Bungoma. In the hand that God has come down to release the utalila in Bungoma.
Bwana ameshuka kuachilia utajiri Bungoma kwa mkono wa nabii.
The part of the prophet.
Bwana ameshuka.
But God has come down.
I see revival.
Naona uvuvio, naona uvuvio inakuja chini katika mji wa Bungoma.
I see revival coming down in this land of Bungoma. God of heaven is raising generation that will carry mantle.
Mungu wa mbingu akojenga kizazi, kizazi tulikali mafuta lepokoto libradidaga zekete kabada elevele barrier ambayo has been placed in Bungoma, that the church it cannot be accommodated.
Lebagada, Labazogodo, Libagedegede. Kila barrier iliyowekwa katika Bungoma ya kwamba kanisa haiwezi accommodate 100,000 members, 700,000 members, we break it, tunaivunja, tunatangaza Church of Bungoma is gonna to carry more than 700 members, more than 700.
100,000 people, watu 700,000 watu tunakaribu, tuna destroy. We announce kanisa Bungoma it must go to carry watu mingi 700 watu zaidi ya 700 wataenda kwa Makari.
My son Makari, hii video lazima itawekwa 10 years to come, wakati overflow itajaa, utakumbuka siku ya leo, utakumbuka siku ya leo, utakumbuka siku ya leo.
That is video. It must be put in order to come. When the overflow, it will be full. When we remember them today, we remember them today, they remember them today, that the day tulitabiri that the kanisa, the church katika mji wa Bungoma.
The day prophesy destiny of the church in the land of Bungoma.
We did our part.
Na tulifanya sehemu yetu.
I see the God of man.
Naona Mungu wa wanadamu.
Shakata ligete.
Liporikataza.
Labakotokoto.
Sedededede.
Lebakatakata.
Lebragadaga.
Lebazoko. Let me tell you, we serve a man of God.
Tunatumikia mtumishi wa Mungu.
We receive a man of God.
Tulimtumika mtu Mungu.
We receive a prophet of God.
Tulimpokea mtumishi wa Mungu.
We receive oil of God.
Tulimtumikia mafuta ya Mungu.
We receive the power of God.
Tulipokea Mungu wa Mungu.
Our life, our life shall never remain the same again.
Maisha yetu, maisha yetu haitawahi kubaki sawia tena.
Magadabadaba. There must be evidence that the prophet of God was on this land.
Legede. Lelabaterdes. Kama mtumishi wa Mungu alikuwa katika hii mji, Mungu wa wanadamu, Mungu of men.
The God of men, the God of men. This is a night, this is a night of a new beginning of this altar.
Leza usiku wa leo, usiku wa leo, katika mwanzo mpya, katika hii madhabahu hapa, a number of prophecy, wanatu prophesy katika mwana, every msichana katika hii nyumba, ni mwanzo wako mpya, ni mwanzo wako mpya.
The night of prophecy. They are going to prophesy. Every son and daughter of this house, it is your beginning. It is your beginning. The God, the God of Babalola, Babalola, Babalola in Nigeria, the God of Kathryn Kuhlman, the God of T.L.
Mungu, Mungu Lola Babalola, Babalola, Babalola Nigeria, Lego, Lego Pakatari Mungu Otielo Osman, Mungu Oreba Baba, Mungu Etielo Osman, Mungu Osalulo, Mungu of Kimani William, Mungu of Kimani William, Mungu of James Maina, Mungu Reverend Lai, Mungu of Margaret, Mungu of Dokayo, Leketekete, Baba hii mji, wakati imefika
Osborn, the God of Oyedebo, the God of T.L. Osborn, the God of Morris Cerullo, the God of Kimani Williams, the God of Kimani Williams, the God of James Maina Nganga, the God of Reverend Lai, the God of Margaret, the God of Dokayo, Lebagada, fathers of this land, hour has come for a generation to bless this.
kuinua kizazi ambayo cha baraka.
How God did to them.
Jinsi Mungu aliwafanyia,
So we must break every barrier.
ni lazima tuvunje kila kizuizi katika watu wa 100 member katika kanisa, katika Morrisonema, kizuizi ya 100 member katika hii madhabahu mpaka tuvunje, mpaka tuvunje, lazima tutembee, lazima tushinde, lazima tupigane na katika ubora, wakati wa vita, Tunaenda pray mpaka tuvunje barrier, kila kizuizi 100 member, 100 worker, die, kufa, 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 kufa.
Limitation of 100 members. Limitation of 100 members. Limitation of 100 members. Over this altar, we must break it. We must break it. We must war and win. We must war. In the night of war. The night of war. We pray, we break. Vunja barrier of 100 members. 100 members. 100 members. Die. Barrier of 100 members. Die, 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 die.
We break every limit. We break every limit. We break every limit. We break every limit.
Yes.
Loko toko to. We break every limit. We break. Sedededededede. Zegedegedegedegede.
Sikia, nataka tukubaliane.
Want us to agree.
Nataka tukubaliane.
Want us to agree.
Kuna roho inafanya kazi katika mji wa Bungoma
There is a spirit that is working the city of Bungoma,
ambayo inaweka makanisa kwa limitation of 100 member.
ambayo it brings a church at the limit ya watu 100.
Ikifika 500
When it gets to 500, it remains there.
inakwamia hapo. We want to break this spirit.
Tunataka tukatekate hii roho.
Watu wengi wanaenda kwa madhabahu ya wachawi.
Many people visit the altars of witchcraft.
Wengine sasa ukienda kwa bar, bar imejaa.
Right now when you visit a bar, the bar is full.
But kwa nyumba la Mungu hakuna watu.
But in the house of God there are no people.
No.
Hapana.
Hiyo bar lazima tuvunje.
Hiyo kitu we must kill it.
The God who gave,
Mungu ambaye alipeana.
who gave, who gave. Papa Benson Idahosa 700,000 members.
Mungu ambaye alipatia Baba Idahosa 700 members.
700,000.
700,000 washirika.
We want to call that God.
Tunataka kuheshimu huyo Mungu.
The Lord God who has made Pambo Solo overflow.
Mungu ambaye alipatia Pambo Solo overflow.
We need huyo Mungu.
Tunataka huyo Mungu.
Hii barrier of 100 members.
This barrier of 100 washirika, Sio sehemu yangu.
This is not This is not my level.
Hii sio nafasi yangu.
Hii sio sehemu yangu.
Hii sio level yangu.
Matthew 18:18.
Matthew, Mathayo 18:18.
Inasema wawili wenyu wakikubaliana,
That when two agree,
wakiomba kwa jambo lolote,
when they pray for anything,
Mungu wetu Baba yetu mbinguni atapeana.
our God in heaven will give it.
Tunakubaliana.
We are agreeing.
Tunavunja bari ya 100 members.
We are destroying the body of 100 members.
We are praying for overflow.
Tunaomba for overflow, for overflow, for overflow.
For overflow. For overflow. Hata kama unajenga kanisa ambayo inabeba
Even if we build a church that will accommodate 1 million members, it will be full.
1 million members, itajaa. Itajaa.
It will be full.
Itajaa.
It will be full.
Na kanisa, wakole watakuwa matajiri.
In the church, the brethren will be blessed.
Wakole wataendesha magari makubwa.
The brethren will drive big cars.
Wakole wataendesha magari makubwa.
The born again will drive big cars.
Wakole watapokea pesa.
The born again will receive money.
My son, bank will look after you.
My son, bank itakutafuta.
Kwa sababu wanataka uchukue loan.
Because they want you to take loan.
Kwa sababu kenye imepia kwa akaunti yako
Because what they have put in your account, it is forcing them to look for you.
inabidi wakutafute. Sio wewe unawatafuta.
It is not you looking for them.
That's the grace I want to do tonight.
Hiyo ndio neema nitakuachilia leo.
Mombasa Bank inaweza kukutafuta.
Mombasa Bank can look for you.
Sema Joseph Anyago, I'm a manager of Family Bank of KCB.
Kwamba Joseph Anyago, mimi ni manager wa Family Bank or KCB or cooperative.
All cooperative. Kindly tunataka tukuone.
When we want to see you,
Ukifika kaambia kwa bank alikuwa na kuomba.
when we get there, they say we are beseeching you
If you can take a loan of 1 billion.
that if you can chukua loan ya bilioni 1.
Hiyo ndio Mungu anazungumza usiku ya leo.
That's what God is speaking tonight.
We are tired kuongea kwa Mungu vitu vidogo vidogo.
We are tired kuchukia Mungu on small things.
Mungu wa baiskeli, Mungu wa pikipiki wacha chini.
The God of bicycle, the God of a motorbike,
Mungu wa 100,000 wacha chini.
God of 100,000 drop.
We need God of billions.
Tunataka Mungu wa mabilioni.
God of the eight.
Tunataka Mungu wa V8.
Establish Mercedes Benz.
We need the God of BMW. We need the God of Mercedes Benz.
Leba gada gada gada.
Lopokoti katalaba.
Laba segede gede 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 gede.
Zegede badagada zada.
Laba zagada.
Logodega barada zada.
Leba gada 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 gada.
Zegede gede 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 gede.
Laba zegodo godo. Pray, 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 pray.
Legede gede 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 gede.
Leba zagada. Leba zagada.
Legede gede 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 gede.
Leba zegede gede gede gede.
Labagadagada, lebaragada, zendarabadaza, lopokotika.
Life of God. Laba zegede. My God, my God, my God, my God.
Mungu wangu, lepate kapalatakapa, zegede badagada, zendegedegedegede.
Leba zegede gede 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 gede. Lord, 100 member. Every spirit of 100 member. Die, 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 die.
I break that limit.
Every spirit of 100 member.
I break that limit over my life, over my child, over my life, over my child.
Die, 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 die.
Die, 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 die.
Every spirit of 100 member. Die, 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 die. Leba zegede. Leba
Zegede, zegede,
zegede. Leba zegede. Leba zegede. Leba zegede. Pray, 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 pray.